Kuepukana na watu wasiofaa kwenye maisha yako ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kwenye dunia ambayo tunaishi kuna vitu vingi ambavyo havifai, lakini kuna mambo mengi ambayo pia hayafai, lakini kuna watu pia, kuna watu wengi ambao pia hawafai. Na watu hao ambao hawafai katika hali ya kawaida, usizani kwamba ni watu wa ajabu sana. Wanaweza kuwepo katika huduma, wanaweza kuwepo makanisani, wanaweza kuwepo katika maofisi, wanaweza kuwepo kwenye familia, wanaweza kuwepo kwenye koo zetu, kwenye kabila zetu, wanaweza kuwepo, wanaweza kuwa ni wafanyakazi, wanaweza kuwa wafanyabiashara, wanaweza kuwa wavuvi, wanaweza kuwa wakulima, watu wasiofaa wanaweza kuwa wa aina yote. Na kitu ambacho nataka ukijue ni watu ambao tunaishi nao, tunakula nao. Hata katika nchi twaweza kupata rais asiyefaa, twaweza kupata waziri asiyefaa, twaweza kupata mkuu wa mkoa asiyefaa, twaweza kupata mkuu wa wilaya asiyefaa. Tunaweza, watu wasiofaa wapo kila mahali. Twaweza kupata madaktari wasiofaa, twaweza kupata walimu wasiofaa, twaweza kupata hata wachungaji wasiofaa. Inawezekana, tunaweza, wapo. Kwa hiyo Biblia inasema na kuepukana nao, kama jinsi ambavyo nataka kushughulikia jambo hilo, kuepukana nao, kwa sababu watu wasiofaa huwezi kuwajua katika hali ya kawaida. Najua ukikutana na mtu ni mlevi, utajua tu hafai. Ukikutana na mtu anapiga watu, utajua tu hafai. Ukikutana na mtu ambaye anachoma watu visu, utajua kwamba hafai, utamkwepa kirahisi. Hawa ninaozungumzia ni wale ambao unaweza ukaishi nao, unaweza ukala nao, unaweza watu ambao kwenye Biblia wanatajwa pia kama mabaradhuli. Mabaradhuli ni watu wasioeleweka, ni watu ambao leo wako hivi, kesho wako vile. Anaweza akawa rafiki yako mkubwa sana leo, lakini baada ya wiki mbili tatu ama mwezi mmoja akawa adui yako namba moja. Na anaweza akawa adui yako namba moja leo, lakini baada ya miezi miwili akawa rafiki yako mkubwa. Hawaeleweki, wapo kwenye maisha. Na wale ambao hamjaolewa nataka niwaambie, na wale ambao hamjaoa nataka pia mjue, usije ukarogwa, yaani Mungu akakuingiza huko ukaolewa na mwanaume asiyefaa, au kama ni mwanaume ukaoa mwanamke asiyefaa, utateseka, utapata shida. Kuna watu wanateseka kwenye maisha yao, ndoa zinawatesa toka siku walipooa, siku ya kwanza anateseka mpaka sana miaka 15. Maisha yake ni ya mateso, wanazaa watoto kwa shida, wanazaa, yani kila kitu ni changamoto. Yani watu wasiofaa wanatajwa kwenye maandiko. Na mimi ninachotaka kushughulikia ni ile aina ya sifa yao kubwa. Wana sifa nyingi, naweza nikakuwekea sifa hata 10, lakini nataka nishughulikie kubwa moja. Ni moja ni kubwa, ni ya kipekee na ambayo ni rahisi sana kuitambua. Ukikutana na mtu wa jinsi hiyo, hata kama ana personality, hata kama ana tai, hata kama amevaa kola, hata kama anafanya nini, yani ukikutana na mtu wa jinsi hiyo lazima ujitahidi uepukane naye. Haleluya. Hawa ndio ambao nitajaribu kueleza kwako. Kila mtu anakutana na watu hao kwenye maisha ya kawaida tu. Tunakutana nao kwa sababu wanaweza kuwa katika maisha ya kawaida, wanaweza kusimama kama mashahidi wa uongo, wanaweza kusimama kama washauri, lakini washauri pia wa uongo. Wanaweza kusimama hata kama wachungaji, lakini wachungaji wa uongo. Kwa hiyo lazima uweze kufahamu wanatajwa hivi katika maandiko. Lakini wacha niweke sifa yao kubwa ili uweze kuwajua kirahisi. Samueli wa kwanza 2:12.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12.
Samueli wa kwanza
Ndiyo, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12.
2:12. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu,
Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu. Wanatajwa kama watoto wa mzee fulani, lakini huyo mzee alikuwa ni kuhani na mambo mengine. Wanaye wanatajwa kama watu wasiofaa kitu. Kuna watu ambao hawafai kitu katika dunia ambayo tunaishi sasa. Kuna watu ambao hawafai, na kuombea kwamba usikutane nao katika maisha, usifanye nao kazi, na kuombea kwamba usifanye nao biashara, na kuombea kwamba watu wa namna hiyo usifanye nao kilimo, utapata hasara. Watu hao wanatajwa kwamba watu wasiofaa kitu. Wana wa Eli wanatajwa kwamba walikuwa ni watu wasiofaa kitu. Ehe,
hawakumjali Bwana
hawakumjali Bwana. Angalia huo mstari kwanza wa 12. Unatoa sifa yao kubwa. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu. Kwa nini? Hawakumjali Bwana. Ehe, mstari wa 13.
Wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu.
Ndiyo.
Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye hutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni, nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko.
Tena kabla
Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitia dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yeyote amwambia, hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadiri roho yako itakavyopenda. Ndivyo usema, sivyo? Lakini sharti unipe sasa hivi. La hunipi, basi nitaitwaa kwa nguvu. Hivyo dhambi yao ya wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana.
Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Asante sana, panatosha mpaka mstari wa 17. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa mahali wanazungumziwa watu wasiofaa, lakini wanatajwa watu wana wa Eli. Eli alikuwa ni mmoja wa makuhani. Wanaye hawakuwa wanajali mambo ya ibada, hawakuwa wanajali mambo ya Mungu, hawakuwa wanajali mambo ya kanisani, hawakuwa wanajali. Na kwa sababu wamezaliwa katika dini, wamekulia katika dini, wao wako tu hivyo na mambo mengine hawakuwa wanajali. Biblia inasema hivi, hawa watoto wa Eli walipokuwa kanisani wanatajwa kama watu wasiofaa kitu. Kwa nini? Kwa sababu hawakujali kwa habari ya sadaka, hawakujali kwa habari ya ibada na mambo mengine. Mtu ambaye hafai hajali mambo ya Mungu. Haleluya. Ukikutana, labda hapo niseme taratibu, ukikutana na mtu yeyote kwenye maisha yako, yeyote, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kilimo, iwe ni kwenye mambo ya mifugo, hata iwe ni katika mambo ya huduma, ukikutana na mtu yeyote ambaye hajali kazi ya Bwana, hajali mambo ya Mungu, kundi lake ni la watu wasiofaa. Haleluya. Wale waliokuja Ijumaa, tulikuwa na mkesha Ijumaa, hamkuwa wengi, lakini nilizungumzia moja ya watu. Angalia huyu mfalme, alikuwa mfalme Ahabu. Yeye anatajwa kama mfalme ambaye, mmoja wa wafalme ambao walitawala. Na unajua Ahabu alikuwa na nguvu katika utawala. Alikuwa ni mfalme ambaye ni wa kipekee, alikuwa na nguvu katika utawala. Lakini zaidi ya yote, Ahabu alitawala na alioa wanawake wa namna mbalimbali, akaoa pia wanawake Waliotoka katika maeneo mengine ya Wasidoni, maeneo ya Waamori, maeneo ya watu wengine wa mataifa, akawa wanawake. Na mmoja wa wanawake alikuwa ni Yezebeli, kati ya wanawake ambao wanatajwa kipekee katika maandiko. Na Yezebeli akamtia moyo, akamshawishi Ahabu kuasi. Ahabu akaabudu miungu, Ahabu akaabudu Mabaali. Na unajua, angalia tulivyosoma Ijumaa, mliona tuliangalia jinsi ambavyo alitamani mali ya mtu. Yeye ni mfalme, mfalme ambaye ana kila kitu, lakini angalia, kwa sababu hajali mambo ya Mungu. Watu ambao hawajali mambo ya Mungu wanaweza kutamani vitu vya wengine, wanaweza kutamani mali za wengine, yani vile walivyonavyo ni kama havitoshi. Na unajua, akatamani mali ya Naboti. Biblia inasema akamwambia Naboti, nipe shamba lako au niuzie nikupe fedha. Halafu baada ya hapo mimi nitakulipa. Nataka nifanye kuwa shamba langu la mboga, ili wewe tuondoe mizabibu tulifanye kuwa shamba la mboga. Naboti yule baba akamwambia mfalme, wewe ni kweli ni mfalme, lakini shamba hili ni shamba la kurisi. Mimi siwezi kuuza shamba la kurisi, lakini zaidi ya yote mimi siwezi kuuza shamba ambalo nimeachiwa na ndugu zangu, nimeachiwa na wazazi, siwezi. Biblia inasema mfalme akarudi nyumbani amenyong'onyea, na alipokuwa amenyong'onyea akaacha kula, akahuzunika, akalala. Maandiko yanasema mkewe Yezebeli akamfuata, kwa nini una huzuni? Kwa nini umehuzunika? Kwa nini unasikitika? Akasema, nimetaka shamba la Naboti, nimetaka shamba la Naboti, tuweke mboga mboga pale tulime, lakini Naboti kakataa. Kwa hiyo kwa sababu ni haki yake, ni shamba lake, sina cha kumfanya. Kakataa, na ndio maana akalala kwa huzuni, akalala kwa masikitiko, tamaa zilikuwa zinamsumbua. Na yule mama akamwambia, wewe ni mfalme wa nchi, halafu unaogopa watu kama akina Naboti. Mama alikuwa hajali, anaabudu miungu. Na ndio maana anasema hivi, lazima uwe mwangalifu. Mabinti ambao hamjaolewa, mtafute vijana wanaofaa kwa jina la Yesu Kristo. Na vijana ambao bado hamjaoa, mtafute mabinti wanaofaa kwa jina la Yesu Kristo. Ahabu, kati ya wanawake alioa ni mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli. Ni mwanamke wa ajabu, alitumika vibaya katika Israeli. Ni mwanamke ambaye alichafua Israeli. Ni mwanamke ambaye aliharibu wokovu. Ni mwanamke ambaye alikataa huduma. Ni mwanamke ambaye hakujali mambo ya Mungu. Na akamwambia mfalme, sikiliza, wewe pumzika, niachie hiyo kazi, mimi nitakupa shamba la Naboti. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakupa shamba la Naboti, mimi nitakupa. Na unajua yule mama akachukua mashine za kuandikia na labda kalamu na karatasi, akaandika barua kwa wakuu wa mji, na akawaandikia wakuu wa mji na mambo mengine. Alipowaandikia wakuu wa mji akawaambia hivi, pigeni mbiu, na hiyo mbiu mtangaze, ni siku ya kufunga. Tangazeni kwamba kuna maombolezo, na watu wakisema ni maombolezo ya nini, waambieni kuna mtu anaitwa Naboti kamtukana Mungu aliye hai, lakini pia huyo Naboti kamtukana mfalme wa nchi. Halafu mwende mtume wanajeshi wakamkamate, wakishamkamata mumlete mbele za watu katika baraza la hukumu. Kisha akasema, ni watu wasiofaa, tafuteni watu mabarazuri, tafuteni watu wasiofaa. Kwa nini? Kwa sababu wanaofaa hawatakubali, wanaofaa watapinga, wanaofaa watakataa, wanaofaa watakuwa tayari hata kufa kuliko kufanya kile ambacho wanaambiwa wafanye. Kwa hiyo tafuteni wasiofaa. Wasiofaa hawana mbele wala nyuma, hawana hili wala lile, wao wanakwenda tu kama upepo na lolote lile. Akipewa hela kidogo ya kula anafanya lolote. Mkishawapata watu wasiofaa, na angalia huyu mfalme wa nchi alikuwa ni malkia huyu mama, anajua kwenye nchi yake kuna wanaofaa na kwenye nchi yake kuna wasiofaa. Mwalete wale wasiofaa wawili au watatu, wawekeni mbele. Mkishawaweka wajazeni maneno, waambie waseme wamemshuhudia Naboti akimtukana Mungu, wamemshuhudia Naboti akimtukana mfalme, na kwa sababu ya makosa hayo auawe. Na unajua akisha sema mashahidi wawili au watatu, maandiko yanathibitisha. Na kwa sababu hiyo wakaletwa watu wasiofaa. Ni watu ajabu.
Kwenye maandiko wanapotajwa ni watu wa ajabu, ni watu wa ovyo, hutakiwi kujiungamanisha nao, ni watu wapuuzi, ni watu wasiofaa katika mambo, ni watu ambao hawakubaliki katika jamii. Kwa nini? Kwa sababu hawamjali Mungu. Hebu tuseme wote, hawamjali Mungu. Rudia tena, hawamjali Mungu. Rudia tena, hawamjali Mungu. Kwa hiyo wakaletwa. Twende pale Wafalme wa Kwanza 21:13. Twende pale Wafalme wa Kwanza 21:13.
Wafalme wa Kwanza 21 10.
Wafalme wa Kwanza 21:13.
Nitasoma mstari wa 13, unasema, na watu wasiofaa
Na watu wasiofaa
wakamshuhudia Nabothi mbele ya watu,
wakamshuhudia Naboti mbele ya watu.
wakasema, Nabothi amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akafa.
Ndio. Yeah, wakampiga kwa mawe hata akafa. Jaribu kufikiri jambo hili. Mimi najaribu kulifikiria sana, na ninapolifikiri kwa kweli ninasikitika, masikitiko ya ajabu sana. Mtu huyu Naboti, mtu mwenye haki. Hawa watu ni watu wa ajabu, kwa sababu angalia, mtu huyu ni mtu mwenye haki, ni mtu tu ana shamba lake kakataa kuliuza, ni mtu tu ambaye anamshukuru Mungu hata shamba lake liko karibu na ikulu. Ni mtu ambaye anaiona neema, Mungu kampendelea, kampa upendeleo ajabu, kwa sababu maisha yake yako karibu na wafalme. Anafikiri yuko mahali salama, maana mabodyguard wa ikulu wako pale wanazunguka kulinda ikulu kila wakati. Ni mtu anafikiri kwamba niko mahali salama, lakini angalia, anawekwa mbele ya watu, anashuhudiwa kwamba huyu Naboti katukana Mungu na katukana mfalme. Wakamchukua wakaenda wakampiga kwa mawe hata akafa. Niliongea jambo hilo Ijumaa, wakampiga kwa mawe Naboti. Mimi najaribu kufikiri wakati ambapo amesimama, labda alikuwa amekaa, labda alikuwa amefungwa, labda alikuwa amelala, wakati jiwe la kwanza linakuja likimpiga. Najaribu kufikiri maneno ambayo alikuwa akinena wakati jiwe la pili linakuja, wakati jiwe la tatu linakuja, damu isiyo na hatia inamwagika. Watu wanakubali kuua watu wengine, lakini kwa sababu ya tamaa ya mali, lakini kwa sababu ya kutokumjali Mungu. Angalia, damu ya Naboti ikamwagika, na ilipomwagika Naboti akiwa amekufa, mbwa wanakuja wanaramba damu yake, mbwa wanakuja wanaramba mifupa yake. Wakati huo watu wakaenda wakampelekea mfalme habari Yezebeli, wakamwambia, sikiliza malkia, mwambie mfalme uko ndani, Naboti ameshakufa, tumeshamaliza ile kazi uliyotutuma. Watu wasiofaa wanaishi katika taifa, watu wasiofaa wanaishi katika jamii, watu wasiofaa wanaishi kwa wafalme. Angalia maneno haya, kwa sababu hawajali mambo ya Mungu. Ukikutana na mtu ambaye hajali mambo ya Mungu, wako tayari hata kuua, lakini wapate kile ambacho wanakitaka wao. Angalia Ahabu pamoja na Yezebeli, walikuwa tayari kuua damu isiyo na hatia, walikuwa tayari kumuondoa Naboti katika maisha yake. Kuna watu ambao ninaposoma habari zao najaribu kufikiri, damu isiyo na hatia, hana kosa lolote, hajamkufuru Mungu, hajaacha ibada, hajamkufuru mfalme, lakini damu yake inamwagika pasipo hatia. Watu wasiofaa kitu wameketi wanatoa ushahidi wa uongo. Sikiliza nikwambie, kuna wale watu wanatoa ushahidi wa uongo mahakamani, wanatoa ushahidi wa uongo katika sehemu mbalimbali. Nimeona amefanya hiki, lakini hajafanya. Haya makundi ni ya watu wasiofaa, watu ambao wako tayari kuua, watu ambao wako tayari kutesa. Unaona, umeshawahi kuona wale watu ambao wanaajiri wengine wakawatese wengine? Yaani anawalipa watu fedha alafu waende wakaue, waende wakatese. Sikiliza nikwambie, wale wanaoajiriwa ili kwenda kwa kuchukua huo ujira, haijalishi wana personality kiasi gani, maandiko yanayotaja ni watu wasiofaa. Mtoto mmoja wa Gideoni, mmoja wa watu ambao wamefanya kazi kubwa ya Mungu katika Biblia. Gideoni alikuwa na watoto wengi.
Lakini angalia, mtoto mmoja wakati Gideoni akiwa amefariki, akiwa hayupo, mtoto mmoja katika wale akatamani madaraka, akatamani mamlaka. Na alipotamani mamlaka na madaraka, maandiko yanasema hivi, akaajiri watu wasiofaa, akaajiri mabaradhuli, watu wasiofaa, ili waende wakawaue ndugu zake. Biblia inasema akawaua watu 70 katika jiwe moja. Yaani maana yake ni kwamba kama ni shoka lilitumika, ni shoka lilitumika. Kama ni jiwe lilitumika, ni jiwe lilitumika. Kama ni kisu kilitumika, ni kisu kilitumika. Kama ni nyundo ilitumika, ni nyundo ilitumika. Watu 70 ndugu zake wakaanguka. Lakini watu wasiofaa ndio ambao wamehusika. Watu wasiofaa ni hatari kwenye wokovu wako. Watu wasiofaa ni hatari kwenye huduma yako. Watu wasiofaa ni hatari katika maisha yako ya Kikristo. Watu wasiofaa ni hatari hata kwenye ndoa yako, ni hatari hata kwenye kazi yako. Ukikutana na watu wa namna hii, jiepushe na wao. Haleluya. Usicheke na mtu asiyefaa. Ni watu wabaya, midomoni mwao wamejaza hila. Lakini kwa nini? Kwa sababu hawamjali Mungu. Ni kitu ambacho ni cha kipekee, hawamjali. Tabia yao kubwa ni kwamba hawamjali Mungu. Hii huwa ndio sifa yao kubwa na ndio tabia yao kubwa. Na sababu ya tabia hii kwa upande mmoja ama mwingine ni kwamba wao maisha yao wana jinsi wameyauza. Wao maisha yao wana jinsi wameyatoa. Hata unapoambia habari ya Mungu, wanaweza kuambia nani amekwenda akarudi. Hata wao wana jinsi wamejiuza, wana jinsi wamejiweka. Wana wa Eli walikuwa katika hali hiyo. Mtu mwingine kwenye maandiko anatajwa alikuwa ni Nabali. Nabali, Biblia inasema yule mama alipokwenda kwa Daudi, Abigaili, ili kumwomba msamaha, ili kuomba rehema, ili kuomba fadhili, anasema usimwangalie huyo Nabali, maana huyo Nabali kama jina lake lilivyo ni mtu mpumbavu, ni mtu asiyefaa kitu. Unaona, watu wasiofaa wametajwa katika sehemu mbalimbali. Wacha nikupe andiko moja tena la kusaidia. Angalia kwenye Mithali 6. Halafu usifunike Biblia. Mithali sura ya 6. Mithali sura ya 6. Angalia mstari wa 12.
Mithali 6:12.
Ndiyo.
Mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani mwenye kinywa cha upotofu. Hukonyeza kwa macho, hunena kwa miguu. Huashiria watu kwa vidole vyake. Mna upotofu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Basi msiba utampata kwa ghafla.
Ghafla atavunjika.
Ghafla atavunjika bila njia ya kupona.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa pana vitu vingi vinatajwa, lakini cha kwanza tunasema mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu huenda njiani mwenye kinywa cha upotofu. Yaani hawa watu vinywani mwao wamejaza upotofu. Hata kama kwa macho wanaonekana wenye hekima, lakini wamejaza upotofu. Akiombwa ushauri, ushauri atakaotoa ni wa kupotosha. Maneno yao ni kusema watu, kutukana, kusengenya, kuongea wengine, kufanya hivi, kufanya mambo yasiyofaa. Ndio maneno ambayo ndio wanajaza kwenye vinywa. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, wanaweza kuwepo kanisani pia. Biblia inasema kanisani wako pia kondoo, lakini pia wako mbwa mwitu. Katika kanisa walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Biblia inasema wengine wanajifanya kama kondoo, lakini ni mbwa mwitu wakali. Wanaweza, Biblia inasema walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Wakati ule Mungu ataacha kondoo na mbuzi wakibaguliwa, kondoo upande wa kulia na mbuzi kushoto. Angalia, wamekuja wote. Anasema acheni magugu pia yamee pamoja na ngano, vinaweza kumea pamoja. Kwa nini nakupa hiyo tahadhari? Kwa sababu sio kila anayesema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe kwamba iko vizuri. Hapana. Na ndio maana tuna watumishi pia wengine wameumizwa na maaskofu pia. Watu wameumizwa na wachungaji.
Watu wameumizwa pia na watu. Kwa nini? Kwa sababu si kila mtu anafaa. Haleluya. Sio kila mtu anafaa. Ukiwa umeangukia kwenye mikono ambayo ni salama, mshukuru Mungu kwa hilo. Si kila mtu. Angalia, wamejaa, midomo yao imejaa upotofu. Mtu asiyefaa midomo yao. Halafu angalia sifa nyingine, hukonyeza kwa macho, hunena kwa miguu. Bwana asifiwe sana. Si kila mtu anaongeaga kwa macho jamani. Si mnaongeaga kwa macho? Nimebaki peke yangu. Kwani vile unafanyaga hivi? Au unakuta mtu yuko na mtu namna hii, anaongea na mtu mwingine kule, huyu hapa hamuoni, kamwekea kisogo. Haleluya. Angalia, wanakonyeza kwa macho, wanaongea kwa miguu. Umeona watu hao? Watu wanaoongea kwa miguu. Anaanza kukaa hivi akamwangalia mtu anamwambia, yani maana yake mpige teke. Unashangaa mtu kapigwa teke, ishara ilitoka mbali. Jamani, si Biblia inasema, sio mimi, ni Biblia. Anasema hukonyeza kwa macho, hunena kwa miguu, huashiria watu kwa vidole vyake. Huashiria watu kwa vidole. Jamani, hiyo si kila mmoja anaongea kwa vidole. Si kila mmoja anaongea. Hata wewe leo umeshaongea kwa vidole. Vile ukimfanyia mtoto hivi. Vile Biblia inasema hivi, wanaashiria watu kwa vidole. Mna upotofu moyoni mwake. Wanatunga uovu daima. Kila siku wanatunga uovu. Kila siku wanatunga uovu. Kila siku wanatunga uovu. Ni watu wa ajabu wasiofaa. Watatunga uovu juu ya huduma, watatunga uovu juu ya ndoa yako, watatunga uovu juu ya watoto wako, watatunga uovu juu ya familia, watatunga uovu juu ya mume wako, watatunga uovu juu ya mke wako, watatunga uovu. Yaani kila siku wanapanga kutunga uovu. Haleluya. Ni waajabu sana kutunga. Hivi unafahamu kutunga? Kuna kwenye mitandao ya kijamii una kutaga, kuna vile vitu ambavyo vya kuchekesha chekesha wanaitaga nini zile? Kuna lugha yake. Vile memes. Zile memes. Vitu vinavyochekesha, vinafanya vinachekesha nani? Memes, memes. Sasa vile huwa kuna watu wanavitunga. Watu wengi wanasema ni vijana wa form 2. Form 2 huko sekondari. Ila hiyo labda wanasema. Kuna watu wanavitunga. Kuna watu, yani kuna mtu anashinda kwenye kompyuta ama kwenye laptop anatunga tu vitu vya kuchekesha tu. Anatunga tu hivyo. Sasa hawa watu wasiofaa kitu ni wajabu. Kila siku wanatunga uovu. Hivi unafahamu maana ya kutunga uovu? Wanaweza wakasema mama fulani siku hizi ninavyomuona tabia yake kuna kitu nashuhudiwa. Kuna kitu nashuhudiwa. Nini? Inaonekana kama ameanguka. Yaani hivyo tu. Yaani alafu yule mchungaji siku hizi jinsi alivyo hivi umeshamwangalia lakini yaani wao ni kutunga tu. Yaani ni wepesi kutunga tu. Na watu ni hatari. Wanaweza wakatunga juu ya maisha yako ndugu yangu. Wakaeneza hilo jambo, jamii yote hapa Kisomboko wote wakajua hilo ni kweli. Lakini wamelitunga. Yaani wamelitunga. Yaani ni watungaji. Na ndugu, vitu vya kutunga, kuna wakati fulani niliwapa ile story ambayo kwa kweli inaonyesha ni hadithi. Mimi sijui kama ilikuwa kweli hilo tukio, lakini nilisikia. Niliwahi kuambia tena miaka ya nyuma ama siku za nyuma kwamba binti mmoja alisema ninampenda mchungaji. Aliposema yule aliyesikia akaenda mbele kidogo. Wakati nawaambia watu akamwambia, yani kwa kweli kuna habari nimezisikia, ni jambo kwa kweli za ajabu, yani hata kuziongelea nashindwa na nini, akaongeza chumvi.
Akasema kwa habari ya yule binti anayempenda mchungaji. Yule naye aliyesikia akapeleka mbele, huko mbele alikofika akasema moja kwa moja yule binti kaanguka na mchungaji. Huyu aliyeambiwa kaanguka na mchungaji naye akapeleka mbele, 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 yani mbele kama watu 20, kila mmoja anayepata anaweka chumvi, anaweka sukari, anaweka chumvi, anaweka sukari, malimao, nyanya, vitunguu, likafika huko mwisho kabisa. Mwisho lile jambo likamfikia mama mchungaji wa hilo kanisa kwamba binti fulani na yuko kanisani kwenye kwaya na ni binti mzuri, ameanguka na huyo mchungaji wa hilo kanisa. Sasa mama huyo aliposikia naye pressure sijui vitu gani, kakimbizwa hospitali, kaombewa, kafanya hivi, nafikiri Bwana alipenda aondoke kwa njia hiyo, akaondoka kwenda kwa Bwana. Akafa. Alipokufa sasa wazee wa kanisa akasema, hii jambo limetokea wapi? Na mbona jambo la ajabu? Wazee wa kanisa wakakusanya kikao chao, wakaanza kuongea. Kwani wewe ulisikia wapi? Sasa mimi nilisikia mahali fulani. Aha, wakaanza kutafuta. Aliyesema wa kwanza ni fulani. Ah, ni fulani. Fulani wakamfuata. Fulani wakamfuata, sasa mimi hiyo habari nimesikia, lakini aliyeniambia ni fulani. Wakamfuata fulani. Fulani naye akasema mimi nilisikia, lakini aliyeniambia ni fulani. Wakamfuata fulani. Fulani akaenda fulani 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 mpaka wakamkuta yule wa kwanza ambaye ni yule binti. Walipomkuta wakamwita kwenye kikao cha wazee wa kanisa. Kumwita akamuuliza, kuna habari ziko hivi na hivi na mambo mengine. Akasema kwamba wewe umesema unampenda mchungaji. Akasema ni kweli, mimi nilisema na hata sasa hivi pia nitasema mimi nampenda mchungaji. Bwana asifiwe sana. Mimi ninampenda, nampenda anavyohubiri, nampenda anavyofundisha, nampenda anavyovaa, nampenda anavyo, mimi nampenda mchungaji. Hata nyie wazee mnasemaje? Au nyie kuna mtu ampendi mchungaji hapa jamani? Haleluya. Sasa mimi ndio nilivyosema. Kwa hiyo wazee wakawa wanatazamana wanaangalia. Kwa hiyo hoja ilikuwa hapo tu. Lakini angalia kwenda huko mpaka imeleta athari kanisani kabisa. Kanisa limepasuka, kanisa limevurugika. Kanisa yani kwamba kuna binti amekuwa, lakini haikuwa vile. Kwa nini? Kwa sababu ya watu hawa. Watu wanaotunga uzushi. Na ukagundua anatunga uzushi juu ya maisha yako. Ukagundua kwamba anatunga uzushi juu ya ndoa yako. Ukagundua kwamba anatunga uzushi juu ya wanaweza kufanya ukafukuzwa kazi. Wanaweza kaenda eneo lako la kazi kabisa, wakaongea na mwajiri wako. Mzee, nimekuja hapa, kuna mfanyakazi huyu naona kama unampenda sana, ila kuna jinsi hujamjua. Kuna jinsi hujamjua. Kwa hiyo nimekuja ili nikuelezee kidogo habari zake. Unaona, hajatumwa, haja. Hivi umeshawahi kuona watu ambao kuna watu wema wanapenda kuingilia vitu vya watu, halafu kuna watu wabaya pia wanapenda kuingilia vitu vya watu visivyowahusu? Umeshawahi kuona? Mnaweza mkaanza kuongea tu hapa, Raymond, ase, yani hii shati yako huwa inakupendeza. Mimi naongea na nani? Jamani, mimi naongea na nani? Huyu baba huyu Sachori anakurupuka huko. Hayamhusu. Hatujamhusisha wala hatujaongea naye. Anasema alafu akivaa na ile suruali yake nyekundu ndio inapendeza sana. Ala, mbona haikuhusu? Alafu sasa Watanzania wengi tuko hivyo, tofauti na watu wa nchi nyingine. Mimi nimekuwa nikienda sehemu nataka kupaki gari, wakati naingia hivi natafuta parking, ghafla anatokea mtu simjui, wala hatujapanga naye, wala simfahamu, wala sijamshirikisha, wala sijamhitaji, anaanza kunielekeza. Sogea, sogea. Ananielekeza pa kupaki. Na mimi nasema asante. Jana nilikuwa mjini usiku. Nilivyokuwa mjini usiku nikiwa na gari natafuta pa kupaki. Wakati natafuta pa kupaki, baba mmoja katokea tuko. Tayari ananiambia sogea kidogo. Ingia kwa hivi kidogo. Sasa hapo nenda mbele kidogo. Nenda mbele kidogo. Nikaenda mbele. Baadaye akasema hapo hapo. Nikaanza kuondoka. Mama tulikuwa naye akasema ndio uzuri wa Tanzania tu. Hata jambo alimhusu nini? Yaani anaingia tu. Wanatokea popote. Yaani wanajisi sasa wanaweza katokea wazuri, lakini hawa wabaya pia wapo. Yaani akitunga kwa habari ya mtoto wako, kwa habari ya mke wako, kwa habari ya mume wako, utamkataa. Anaweza kukwambia maneno ambayo yani utamkataa. Lakini angalia, ni watu wasiofaa. Huwa ni watu hatari sana. Yaani ukikutana nao ni watu wa kujiepusha. Biblia inasema ujiepushe nao. Hawa watoto wa Eli, Mungu alijiepusha nao, Mungu mwenyewe. Na akawaambia watu mjiepushe nao watoto. Alafu akatangaza pia laana kwa kile kizazi, na akamwambia Eli pia, sio wewe na hawa watoto pia, na wale watakaofuata baada yenu hawatakuwa makuhani tena, Hawatakuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kizazi kisichofaa. Watu hao, angalia, Biblia inasema mna upotofu mioyoni mwao, wanatunga uovu daima, wanapanda mbegu za magomvi. Wanapanda mbegu za magomvi. Kwaya ya watu iko vizuri, yeye anakuja kupanda mbegu za magomvi. Vijana wa watu wako vizuri, yeye anakuja kupanda mbegu za magomvi. Wanawake wa watu wanakwendaga vizuri, yeye anakuja kupanda mbegu za magomvi. Ndoa ya watu inakwenda vizuri, yeye anakuja kupanda mbegu za magomvi. Yaani yeye ni magomvi, kwake hakuna amani. Hawatakagi amani wao. Wakiona vitu vimefarakanika na vitu vimeharibika ndio wanafurahi. Yaani wanapanda mbegu. Hivi unafahamu kupanda mbegu za magomvi? Hapa huyu dada hapa na huyu wanapenda kukaa hapa pamoja na wanapendana. Na Jumapili iliyopita pia walikaa hapa pamoja maana wanapendana. Anayepanda mbegu za magomvi anakuja katikati yao. Akimwona huyu dada peke yake anaambia kuna yule dada unayekaa naye pale karibu. Yupi yule ambaye yuko karibu yako pale? Yule ambaye yuko, yani yule dada wewe huja, hebu ukiwa umekaa pale, kwanza umeshawahi kumwangalia anavyokuangalia? Anavyokuangalia, umeshawahi kumwangalia? Sasa hapana, sijawahi kumwangalia. Sasa hebu Jumapili ijayo chunga. Kwa hiyo anampa kazi huyu Jumapili ijayo, akikaa hivi kila saa anamwangalia huyu. Ananiangaliaje? Akitoka anaenda kwa huyu naye. Akifika yule unayekaa naye pale, unajifanya ni rafiki yako. Hivi unajua unafikiri ni rafiki yako yule? Wewe si una mchumba? Anapanga kumchukua mchumba wako. Alafu anasema ha, toka lini? Anasema, tuulize sisi. Alafu mimi sitaki kusema sana. Usije ukasema mimi ni mbea, mimi sitaki kusema sana. Usije, wala usiseme mimi nimekwambia. Umeshawahi kuona wale watu ambao anakwambia kuna siri nataka nikwambie. Yaani ni siri. Hata mimi nilipoisikia. Yaani yule mtu aliniambia na aliniambia ni siri yako. Ni siri yako. Na yani na mimi nataka nikwambie hii ni siri, usije ukamwambia mtu. Yaani ni siri. Halafu anakwambia. Akishakwambia anakwambia ni siri yako, mtu yote asijue. Lakini yeye amekwambia. Halafu baada ya hapo anakwambia mimi ikisikika usije ukasema mimi nimekwambia. Mimi sipo. Mimi sijasema. Mimi sijakwambia. Yaani ni wachochezi. Wanapenda kupanda mbegu za fitina. Wanapenda kupanda mbegu za uongo. Ndio maana baada ya hiyo habari kwa wanaojua kusoma Biblia, chini yake ni vitu anavyokataa Bwana vinaorodheshwa pale. Wanapenda kukataa kupanda mbegu za magomvi. Mahali penye amani wanapanda mbegu za magomvi. Ni waajabu. Ukikutana nao utawakataa tu. Huwezi kukubali. Wanapanda mbegu za magomvi. Mahali pasipo na magomvi, mahali penye amani wanapanda mbegu za magomvi. Na unajua, ngoja nikwambie kwa nini nasema juu ya hili. Pamoja na kwamba wao unatakiwa kuwaepuka, lakini wewe unatakiwa kutokuingia katika hiyo nafasi, kutokuingia katika hiyo hali ya kutokumjali Mungu, ya kutokufaa kitu. Lazima unapokuwepo kanisani uwe mtu ambaye unafaa, uwe mtu ambaye ni wa faida, uwe mtu ambaye usipokuwepo kuna pengo linatokea, uwe mtu ambaye hata utakapokwenda kwa Bwana watu waseme hakika amekwenda kwa Bwana, lakini kuna kazi alifanya. Uwe mtu ambaye utakapoondoka kiti chako kiwe ni gepu linaonekana, watu waseme hakika kuna gepu pale. Haleluya! Lazima uwe mtu unayefaa. Kwenye historia yetu ya kanisa hapa, watu wengi wamepita na watu wengi walikuwa mashuhuri, ila kuna watu wawili siwezi kuwasahau. Mmoja wapo ni Mama Siriwa. Mama Siriwa mnamfahamu, ni mtu ambaye siwezi kumsahau. Kwa nini? Kwa sababu ni kati ya watu ambao wameacha alama katika kazi ya Bwana, wameacha alama katika kazi ya Mungu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hata kanisa lilipokuwa halina pa kusali, wakati huo ndio tunaanza kanisa, hatuna pa kusali. Alisema kanisa na lije lisali kwenye baraza yangu. Wameweka alama. Lazima uwe mtu wa kufaa katika kanisa. Mwingine ambaye namkumbuka na sitamsahau ni Mzee Ipoliti. Kwa wale ambao wanamfahamu, miaka mingi ambayo imepita, ni kati ya wazee ambao walihangaika kwa ajili ya Injili. Alikuwa ni mtu wa kawaida tu, alikuwa si msomi sana, alikuwa si mhubiri sana wa Injili, alikuwa si mwalimu mkuu wa neno la Mungu, alikuwa si chochote, lakini uwepo wake tu kanisani ulikuwa ni wa baraka. Kwa nini? Kwa sababu yeye kwanza kukosa ibada kwake ni tatizo.
Hawezi kukosa ibada. Unakosaje ibada Mkristo uliookoka? Unakosaje ibada mtu unayemjali Mungu? Unakosaje ibada kwa mfano? Iwe ni Jumatano, iwe ni Ijumaa, iwe ni Jumapili. Unakosaje kwa mfano? Unaachaje kutoa zaka mtu ambaye unamjali Mungu? Unaachaje kumtumikia Bwana mtu ambaye unajali Mungu? Hawa ni kati ya watu ambao wameweka alama. Lazima tuweke alama. Najua kwamba siku ya Ijumaa kwa mfano, mikesha najua inakuwa na changamoto. Na moja ya changamoto nazijua ni kwa sababu baadhi ya vikundi vinafanya pia Ijumaa. Najua vinafanya Ijumaa na vinafanya Ijumaa usiku. Kwa hiyo si rahisi mtu atoke saa 2 usiku kwenye kikundi ama 1:30 usiku aende kwenye mkesha wa saa 3. Inakuwa ni vigumu. Alitoka kazini kaenda kwenye kikundi na mambo mengine. Najua hiyo. Lakini wakati tunaangalia taratibu gani za kuweka na nini cha kufanya kikae sawa, lazima upige mbio. Maana kwenye Warumi 12:11, kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana, mkiwa na juhudi. Sikilizeni niwaambie kanisa, mimi nimepita kwenye vile viwango vya kukusumbua, kwa nini hujaje kanisani? Vile viwango ambavyo vya kutafuta, maana ibada ni ya moyo, ibada ni ya kwako, iwewe na Mungu wako, baraka ni za kwako, ushindi ni wa kwako, mafanikio ni ya kwako, uzima ni wa kwako, mbingu unayokwenda pia ni ya kwako. Haleluya! Yes. Lazima uamue kumwabudu Mungu. Lazima uamue kumjali. Geukia watu wawili au watatu, waambie mjali Mungu, mjali Mungu, mjali Mungu, mjali Mungu, mjali Mungu. Haleluya. Asante Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza nikwambie, kama wale watu ambao wanasema huko kanisani mnapewa hela, hebu nikuulize, wewe toka umekuja umepewa shilingi ngapi? Bwana asifiwe sana. Wale ambao wanasema kwamba mnapendaga huko maana mnapewa hela, nikuulize, wewe toka umekuja umepewa shilingi ngapi? Na umepewa na nani? Bwana asifiwe sana. Yaani mbingu ni yako, ibada ni yako, kumwabudu Mungu ni kwako, kwa ajili yako mwenyewe, halafu bado je ibadani na hela upewe. Jamani, hiyo dini si wote tungekwenda huko. Haleluya. Eti kuabudu ukaabudu, mbinguni unakwenda na hela unapewa. Jamani, si tungehamia huko wote. Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo, hata kama upewi hela za kimwili, Mungu anazo baraka zake na uzima kwa ajili yetu. Uko ushindi, yako mafanikio. Toka nilipookolewa mwaka wa 95, miaka 28 iliyopita, sijawahi kutembea na hirizi mfukoni, na niko salama. Na wachawi wananiogopa, na wachawi wananipisha, niko salama. Haleluya! Yes, niko salama. Kwa nini msimkimbilie huyo Mungu? Kwa nini msimkimbilie? Nafahamu maisha niliyotoka, nimetoka maisha ya watu maskini, watu wa chini, hawana nyumba ya kukaa, hawana chakula cha kutosha. Chakula nafahamu. Mungu ameninua hatua kwa hatua, na Mungu aliyeninua, kwa nini nimwache? Kwa nini nisimjali? Kwa nini nisimthamini? Kwa nini sijali kazi yake? Haleluya. Tunahangaika sana, wakati mwingine tuonekani kanisani kwa sababu ya kazi. Kazi ni nzuri, wala mimi sipingi kazi. Mimi pia naombea watu wapate kazi kabisa. Lakini kazi yenye thamani na kazi iliyo nzuri ni ile ambayo kuipata kwako kuna mjali Mungu zaidi, na sio kwamba kuipata kwako kuna kupoteza kanisani. Haleluya. Na ndio maana hata hao ambao wameshuhudia kama Tino pale ameanza taratibu, akifungua ofisi taratibu, tukasema fungua ofisi, inawezekana. Ni swala la Mungu kuwepo katika jambo. Swala la Mungu kuwepo, akisha kuwepo inatosha. Mungu akiwepo mahali inatosha. Mjali Mungu uone kama hatajali maisha yako, uone kama hatajali wokovu wako, uone kama hatajali njia zako, uone kama hatajali kazi zako, uone kama hatajali familia yako. Mjali Mungu uone. Haleluya. Mtunzi wa Zaburi akasema hivi, mwenzenu msinione hivi, nalikuwa kijana nikichunga mbuzi za baba, nalikuwa kijana nikichunga ng'ombe za baba yangu, nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Haleluya, haleluya, Haleluya. Na nilikuwa kijana mimi, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki. Na kuombea mtu wa Betheli, usiombe chakula, usiombe chakula, usiombe chakula, usiombe chakula, usiombe chakula, usiombe chakula. Haleluya. Yes. Kila anayesali kanisa hili, maombi yangu na natamka maneno haya uyasikie, utabarikiwa, utafanikiwa, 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 utafanikiwa. Haleluya. Yes. Haijalishi kuna changamoto gani, haijalishi unapitia nini, haijalishi. Wakati mwingine ni Mungu anakufundisha kitu fulani tu, ili utakapokiendea kitu kingine ujue jinsi ya kukitumia. Wala usifikiri umechelewa. Na kama unataka kuamini ninayozungumza, inawezekana na miaka 3 hapa, inawezekana 5 hapa, inawezekana na miaka 2 hapa, inawezekana na mwaka mmoja hapa. Lakini jaribu kufikiri kwa makini sana ile siku ulipokuja mara ya kwanza katika Betheli, ile siku ambayo umesali mara ya kwanza hapa, linganisha miaka 3 iliyofuata, halafu na sasa yalinganishe maisha yako. Utajua mahali ambapo Mungu amekutoa. Na kama amekutoa katika miaka hiyo kukupa uzima na afya na kukubariki na kukupigania, anaweza kukufanya ukapata upenyo, anaweza kukutajirisha, anaweza kukupigania, anaweza kukutetea, anaweza kuwa upande wako. Haijalishi watu wanasema nini. Maneno ya watu yangekuwa yanaumiza, maneno ya watu yangekuwa yanatoboa, sisi wengine tungekuwa kama chandarua. Yes, tusingefaa kutazama. Lakini sikiliza, kama sili kwako, kama hunivishi, kama hunilishi, sema asubuhi mpaka jioni, na utaniona nikipita hapo nikiwa na afya na uzima. Haleluya! Yes. Watu wengine tuna allergy. Kadiri unavyonisema ndivyo ninavyostawi. Haleluya! Yes. Umesikia hiyo niliyokuambia? Kuna wengine kadiri tunavyosema ndivyo tunavyostawi. Kwa hiyo tunawashukuru wale mnaotusema. Nashukuru pia na vikao vile vya fitina, kwa sababu vinatusaidia kusonga mbele. Haleluya! Walipomsema Yusufu, walipomtupa kwenye mashimo Yusufu yule wa Misri, kadiri walivyokuwa wanamkataa, kadiri walivyokuwa wamemtupa, kadiri walivyompiga, kadiri walivyomuona si kitu, kadiri walivyomuuza utumwani, ndivyo walivyokuwa wanampeleka kwenye baraka zake. Na kuombea mtu wa Betheli, wanaokusema wakupeleke kwenye baraka zako, wanaokusema wakupeleke kwenye mafanikio yako, wanaokusema wazidi kukupeleka mbele. Haleluya! Yatumie maneno yao kama matofali ya kupanda. Nenda juu kwa jina la Yesu, nenda juu kwa jina la Yesu, nenda juu kwa jina la Yesu. Yes. Watu wasiofaa usishikamane nao, wasiojali mambo ya Mungu, watakuchelewesha. Panda mbegu za fitina, panda mbegu za uongo, panda mbegu za chochote kile, panda kila kitu. Haleluya. Wewe ni mbarikiwa. Nasema wewe ni mbarikiwa. Nasema wewe ni mbarikiwa. Nasema tena wewe ni mbarikiwa. Watu wa Betheli mmebarikiwa. Nasema tena mmebarikiwa. Haleluya. Yes. Kwa hiyo sasa katika mchana wa leo tunapomaliza, kuna faida. Kuna faida. Hebu angalia Mithali 16 pale mbele, mstari wa 27. Hebu tuone. Mithali 16 mstari wa 27. Kumjali Mungu kuna faida.
Mithali 16:27.
Mithali 16, nendeni mbele pale, mstari wa 27. Yes.
Mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara.
Mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara.
Katika midomo yake mna moto uteketezao.
Katika midomo yake mna moto uteketezao. Asante sana. Sikiliza, mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara. Huchimba shimo la madhara. Huchimba shimo la madhara. Ijumaa tuliona mashimo wanayochimba. Wanaweza wakakuua kama walivyomuua Naboti. Wanaweza wakaua biashara yako.
Wanaweza kaua kazi yako, wanaweza kaua ndoa yako, ili wao wapate kutamalaki, ili wao wapate kutawala. Lakini angalia mtu asiyefaa huchimba shimo la madhara. Yaani mashimo anayochimba wao ni ya madhara tu. Kila shimo analochimba ni la madhara. Angalia maneno hayo. Mtu asiyefaa huchimba shimo la madhara, katika midomo yake mna moto uteketezao. Hebu tuseme wote, katika midomo yake. Rudia, katika midomo yake mna moto uteketezao. Mna moto uteketezao. Mna moto uteketezao. Watu wasiofaa kitu ni hatari. Ukigundua tu unafanya biashara na mtu wa namna hiyo, tafuta kila njia mwachane. Hutapata faida. Hutapata. Hata ukilima nao shamba. Mmelima shamba labda eka 10. Mkalima pamoja, mkawekeza fedha pamoja, mkapalilia pamoja, mkalipa, mvua zinanyesha na nini na nini, mbegu nini. Mahindi yataota, yataota, yatafika katikati, yanataka kubeba nini, yanakaukia hapo. Ni hasara. Unaweza kufanya na mtu mnaaminiana hata hivyo mkalima wote shamba la eka 5. Wakati wa kuvuna ukawa mbali kidogo, gunia zikatoka 50. Kwa sababu ni mtu asiyefaa, akwambia nimepata gunia 18. Nyingine akazificha. Utapata hasara kwa sababu wao shida yao ni kwamba hawamjali Mungu. Katika midomo yao mna moto uteketezao. Midomo hii ni ajabu wapendwa. Midomo inaweza kutumika kama silaha. Midomo inaweza kutumika kubariki maisha yetu. Midomo inaweza kutumika kulaani. Hii midomo ni ya ajabu. Angalia hapa jinsi ambavyo anatajwa. Yaani mtu ambaye hafai ni mtu ambaye ni hatari. Sasa kumjali Mungu ambako nakusisitizia sana na kutakusaidia pale utakapoweza kuepukana na hawa watu wasiofaa. Lakini kumjali Mungu huwa kuna faida. Faida ya kwanza ambayo ni kubwa, kunaongeza unyenyekevu wa mtu na mtu. Sikiliza. Kwa kadri unavyomjali Mungu, unaongeza unyenyekevu wako kati ya wewe na mtu mwingine. Hilo naliongea taratibu ili uweze kulishika. Kwa kadri ninavyomjali Mungu wangu, ndivyo ninavyoongeza unyenyekevu wangu na huyu baba, ndivyo ninavyoongeza unyenyekevu wangu na huyu kaka, ndivyo ninavyoongeza unyenyekevu wangu na huyu kijana hapa. Kwa kadri unavyomjali Mungu, unyenyekevu wako na watu wengine unaongezeka. Labda niweke faida ya pili moja kwa moja. Kwa kadri unavyomjali Mungu, inaongeza unyenyekevu wako wewe na Mungu wako. Kwa sababu unamjali, kwa sababu unamthamini, kwa sababu unajali kazi yake, kwa sababu unajali huduma, kwa sababu unajali, inaongeza unyenyekevu wako kwake. Na kwa sababu hiyo inaleta faida ya tatu. Utampendeza Mungu na wanadamu pia. Maana inaongeza unyenyekevu wako na watu, inaongeza unyenyekevu wako na Mungu. Kwa sababu hiyo inaleta faida nyingine, utapendeza watu na utapendeza pia wanadamu. Mtu ambaye anamjali Mungu atawapendeza watu, atapendeza pia Mungu aliye hai. Kwenye maandiko Biblia inasema Yohana Mbatizaji, inasema pia juu ya Yesu alikuwa katika hekima na kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Lakini mwangalie mtu kama Samueli. Samueli katika maisha yake ya kinabii akiongoza taifa na mambo mengine, mwisho wa huduma yake anasimama mbele ya mkutano, anawaambia, mnishuhudie katika siku hii ya leo, ni nani kwenu ambaye nilichukua kitu kwa hila kwake? Ni nani ambaye kwake nilikula rushwa? Ni nani ambaye ananidai chochote? Ni nani ambaye anaweza kunihukumu kwa jambo lolote? Ni nani? Watu wote wakasema hakuna. Hakuna. Unyenyekevu wake na Mungu, unyenyekevu wake na watu uliongezeka, lakini pia alimpendeza Mungu na aliwapendeza watu pia. Kwa hiyo tunapozungumzia kumjali Mungu ni kwa kipekee.
Kuwapendeza watu kuna faida. Si kuwapendeza kwa sababu wanakunywa pombe na wewe ukanywe. Si kuwapendeza kwa sababu wanakutaka kwenye uzinzi wende. Lakini maisha yako yatakuwa maisha yenye mvuto na watu wengine. Hata watu wengine watasema, mimi nataka niende mahali fulani kwa sababu yule mtu yuko pale, kwa sababu yule dada yuko pale, kwa sababu lile duka anauza yeye, kwa sababu unaona unapendeza watu. Lakini kwa Mungu wako unampendeza, na unapompendeza Mungu wako anaangalia mwanangu anahitaji nini, nimbariki nini, nimlinde na kipi, nimpiganie wapi. Kwa nini? Kwa sababu unampendeza Mungu. Na wanadamu ziko faida ambazo ni kubwa tunakosa tunapoacha kazi ya Mungu na tunapoacha kujali mambo ya Mungu. Tunaingia katika kundi la watu wasiofaa. Watu wasiofaa ni wa ajabu mno katika maandiko, wametajwa katika sehemu mbalimbali. Hebu nikusomee andiko moja au mawili halafu tumalizie. Biblia inasema hivi, nimekupa mfano wa Naboti. Hebu nikupe mfano mwingine, Waamuzi 9. Okay, Waamuzi 9 1 mpaka 5. Waamuzi 9. Twende pale kama wanafunzi wa Biblia. Waamuzi sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Waamuzi 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Abimeleki mwana wa Yerubabeli akaenda Shekemu kwa ndugu zake mama yake, akanena nao na wote waliokuwa nyumbani nyumba ya baba yake. Nitarudia. Abimeleki mwana wa Yerubaali akaenda Shekemu kwa ndugu za mama yake, akanena nao na wote waliokuwa na nyumba ya baba yake wa Shekemu, akauliza, je, ni lipi lililo jema kwenu kwamba hao wana wa Yerubaali wote ambao ni watu 70 watawale juu yenu, au kwamba mtu mmoja atawale juu yenu? Tena kumbukeni ya kwamba mimi ni mfupa na nyama yenu. Hao ndugu za mama yake wakanena habari zake masikioni mwa hao watu wote wa Shekemu maneno hayo yote, na mioyo yao ikaelekea kumwandama Abimeleki, kwa kuwa walisema, huyu ni ndugu yetu. Wakampa vipande vya fedha 70 vilivyotoka katika nyumba ya Baali Berithi. Na kwa fedha hizo Abimeleki akaajiri watu wapuuzi,
Na kwa fedha hizo akaajiri watu wapuuzi,
mabaradhuli, wafuatane naye.
Ndio.
Kisha akaenda nyumbani kwa babaye huko Ofra, akawaua nduguze hao wana wa Yerubaali watu 70, akawaua juu ya jiwe moja. Lakini Yothamu mwana wa mdogo wa Yerubaali alisalia, kwa maana alijificha.
Ndio, aliajiri hao mabaradhuli. Okay. Ni wale wale watu wasiofaa na waliua watu 70, lakini neno wasiofaa likutajwa pale, kwa hiyo inaweza ikakusumbua kidogo. Lakini Mambo ya Nyakati wa Pili 13:7. Mambo ya Nyakati wa Pili mbele. Twendeni pale wanafunzi wa Biblia. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 13 mstari wa 7.
13 mstari wa 7 anasema, wakamkusanyikia watu mabaradhuli wasiofaa kitu, waliojitia nguvu juu ya Yeroboamu mwana wa Sulemani. Yeroboamu alipokuwa kijana na wa moyo mwororo, asiweze kuwazuia.
Asante sana, panatosha. Waliinuka hao watu wasiofaa unapoona. Sasa tunapomaliza nataka nikupe story moja. Na iko kwenye Biblia. Iko kwenye Biblia, kwa wanaoandika wanaweza wakaandika. Daudi tunafahamu alifuatwa na watu wengi. Na ndio maana nimekwambia hawa watu wako kila mahali. Sasa hii story ni ya mwisho kwa leo. Ni Samueli wa kwanza sura ya 30. Samueli wa kwanza 30. Sasa katika story hii ni ajabu kidogo. Samueli wa kwanza 30:21. Na ajabu yake ni kwamba Daudi walikuwa wako vitani. Na walipokuwa vitani, maandiko yanasema katika safari waliokuwa wanatembea kuna watu wengi walimfuata. Umeshafika 30 21 mpaka 25. Naomba ushikilie hapo. Sasa sikiliza.
Daudi alikuwa safarini, na alipokuwa safarini umati wa watu ulimfuata, wenye hekima walimfuata, wenye akili walimfuata, wasomi walimfuata, wasiosoma walimfuata, masikini walimfuata, matajiri walimfuata, wakaendelea kwenda vitani. Lakini alipokuwa anakwenda, baadhi kwa sababu mwendo ni mrefu, wengine pia kwa sababu hawajajifunza mafunzo ya kijeshi, wengine kwa sababu mbalimbali, wakachoka. Walipochoka wakabaki kwenye mto fulani, wakioga, wakinywa maji, wakipumzika, wakiganga majeraha yao ya safari. Lakini wachache wao wakaendelea na safari. Walipoendelea na safari wakashinda vita. Waliposhinda vita wakateka nyara, wakachukua vitu vingi, wakateka nyara. Walipoteka nyara sasa, wakati wanarudi, mimi nashangaa hawa watu wasiofaa nao ni waajabu, walikuwepo kwenye kundi hilo. Wakati wanarudi sasa, mambo yakatokea. Mstari wa 21 mpaka wa 25.
Kisha Daudi aliwafikiria wale watu 200 waliokuwa wametaka kuzimia, hata wasiweze kumfuata Daudi, wale aliowaacha wakae karibu na kijito cha Besori, nao wakatoka nje ili kumlaki Daudi na kuwalaki hao watu waliokuwa pamoja naye. Naye Daudi alipowakaribia hao watu aliwasalimu.
Sasa sikiliza kilichotokea. Wakati wanarudi sasa vitani, wale watu walikuwa wamechoka njiani, walikuwa karibu na kuzimia, waliokata tamaa, walioachwa kwenye kijito fulani, wakatoka. Walipoona sasa kundi linarudi kwa ushindi, pambio zinapigwa na nini, wakarudi. Walipomwona tu Daudi anakuja na watu, na wao wakatoka kule kwenye kile mto kile, wakatoka pale. Walipotoka sasa, ubarikiwe Daudi, wakamsalimia mtumishi wa Bwana, Mungu akubariki sana, hongera kwa ushindi, tunakusalimu kwa jina la Yesu. Okay, mstari unaofuata sasa.
Ndipo watu waovu wote na wale wasiofaa.
Ndipo watu waovu wote na wale wasiofaa. Wasiofaa wamekuja. Ndipo watu waovu wote na wale wasiofaa
miongoni mwa hao waliokwenda pamoja na Daudi wakasema, kwa kuwa watu hawa hawakwenda pamoja na sisi, hatutawapa kitu chochote katika hizo nyara tulizozitwaa tena, isipokuwa mtu atapewa mkewe na watoto wake, wawachukue na kwenda zao.
Angalia hawa watu wako kwenye kundi hili. Ndio maana nakwambia wako kila mahali, wako mahali popote pale. Nimekwambia hata kwenye mawaziri wapo, kwenye wakuu wa wilaya wapo, na kila mahali. Sasa wako kwenye kundi hili Daudi na Daudi, wamebeba nyara, wamebeba vitu, wamebeba mambo mengine, lakini hapo palikuwa na vita kiasi kwamba hata kuna wanawake walitekwa na vitu kama hivyo, wameenda kufanikiwa kuwarudisha. Sasa wakati wanawarudi nao, walipoona wale wanajitokeza kuwasalimia, wanapiga vigelegele, makofi, ndelemo na mambo mengine, wale watu wasiofaa wakaanza kumwambia Daudi, Daudi sikiliza, sikiliza mtumishi wa Bwana, sikiliza. Hawa watu kwa sababu walishindwa kuendelea na safari, hawa watu kwa sababu walichoka njiani, kwa sababu walizimia, hawa watu hatu kitu chochote katika nyara, chochote kile hatutawapa. Kitu pekee ambacho tutawapa, nafikiri tutawarudishia tu wake zao waende nao nyumbani. Aha, mstari unafuata.
Ndipo Daudi akasema, la ndugu zangu.
Ndipo Daudi akasema, la ndugu zangu,
msitende hivyo katika hizo nyara alizotupa Bwana.
Katika nyara ambazo Bwana ametupa,
ambaye ndiye aliyetuhifadhi, akalitia mikononi mwetu lile jeshi lilokuja kinyume chetu.
Ndiyo.
Tena ni nani atakayewasikiliza ninyi katika jambo hili? Kwa kuwa kama lilivyo fungu lake yeye ashukaye vitani, ndivyo litakavyokuwa na fungu lake huyo akaaye karibu na vyombo.
ndiyo, Yes.
Watagawiwa sawasawa.
Basi
ikawa hivyo tangu siku ile, na baadaye akaiweka ile amri na agizo la Israeli hata leo.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi sasa alipoona, maana wamerudi wamebeba vitu, nyara za kutosha, wako vizuri, na wanawake walikuwa wametekwa pia wamewachukua, wanarudi nyao. Walipoona wale watu wanasema, hamna kuwapa kitu, wamebakije? Wanajifanya nini? Walijifanya wamechoka, wengine walikuwa waongo, nini na nini, hamna. Wao kwanza wamekaa nyumbani tu, wamekula, wamelala, nini, sisi tumeteseka vitani sana, hawatapewa kitu hapa, lazima tuwape wake zao tu waende nao nyumbani. Daudi alipoona huo mgongano, ndio akamwambia, ala, haitakuwa hivyo. Sikilizeni, haitakuwa hivyo. Wale waliokwenda vitani watagewiwa sawa sawa, na waliobaki na vyombo watagewiwa sawasawa na waliobeba mikoba ya wanajeshi, watagawiwa sawasawa na waliokuwa wanalinda pia huku kwenye kijito cha maji. Kila mtu watagawiwa sawa sawa. Haleluya, haleluya, watagawiwa sawa sawa. Akaweka hiyo ikawa amri katika Israeli mpaka leo. Unajua hapa kilichokuwa kinatokea ni wakati wa amani. Hebu sema wakati wa amani. Sema wakati wa amani. Si mmeshinda vita bwana, mnarudi ametenda mema, ametenda. Sasa wale wasiofaa wako huko katikati, wanaona hii amani inaendelea, hii furaha inaendelea, mbona watu wamefurahi sana na nyara ziko za kutosha. Wao huwa ni wapandaji wa fitina, wao huwa ni waanzishaji wa magomvi, wao huwa wanavurugaga amani, hawapendagi amani. Katikati ya mapambio ya amani na furaha za ushindi wanachomeka mambo yao. Bwana asifiwe sana. Daudi akamwambia, nani atawasikiliza kwenye hili? Hivi mtakuwa na raha gani mkigawana magari na majumba mlioyateka na fedha na kila kitu, wale wakiwatazama? Nani? Maana wao huwa wako hivyo. Nyakati za amani wanataka kupanda mbegu za fitina. Usikubali katikati ya kanisa, usikubali katika ndoa yako, usikubali katika kazi zako, usikubali katika biashara pia, usikubali wapande mbegu za fitina. Wakipanda mbegu za fitina, wakipanda mbegu za magomvi, wewe kuwa msuluhishi. Sema hapana, haiko hivyo. Haleluya. Mgeukie jirani mwambie haiko hivyo. Hebu tusimame. Yapasete pasika shaposekapa. Nataka katika siku hii ya leo Mungu atusaidie. Dakika chache za maombi, lakini dakika chache za kujitoa katika tabia zisizofaa, tabia hizi za watu wasiofaa. Nimekwambia kuna vitu havifai, kuna mambo hayafai, nimekwambia, lakini kuna watu pia hawafai. Na jinsi ya kujitoa ni rahisi, rahisi sana, rahisi kama unavyochukua glasi ya maji ya kunywa na kunywa, rahisi kabisa. Hawamjali Mungu, ndio maana wanafanya vitu kinyume, ndio maana wanafanya matendo ya ajabu, ndio maana wanapanda mbegu za fitina, ndio maana wanapenda magomvi, ndio maana wanapenda vurugu, ndio maana wanapenda, hawamjali Mungu. Ni rahisi tu kumwambia Bwana ni rehemu, kuanzia siku ya leo nianze kukujali. Utakapomjali Mungu kwa kumaanisha, utawajali watu wengine kwa kumaanisha. Utakapowajali watu wengine kwa kumaanisha, baraka zipo kwa ajili yako. Unyenyekevu unaongezeka kwa Mungu, unyenyekevu pia kwa watu unaongezeka. Unampendeza Mungu na wanadamu, na utakapompendeza Mungu, ziko baraka, yako mafanikio, uko ushindi. Kwa hiyo nataka kwenye madhabahu ya Betheli leo tukamwambie Bwana atusaidie tumjali yeye, tumjali yeye. Hakuna uchawi juu ya Yakobo, hakuna uchawi juu ya watu wa Mungu, hakuna uchawi juu ya kanisa, hakuna. Lakini watu wanapomjali kwa kumaanisha, ndiyo praise team wakimjali, kwaya ikamjali, wanawake wakamjali, vijana wakamjali, wanaume wakamjali, tutakuwa na kanisa la kipekee katika Uru, kanisa ambalo watu watakuongezeka usiku na mchana, kanisa ambalo watu watakuja kwa Bwana. Tukimjali Mungu, tukajali watu wengine. Nataka nikwambie ni kanisa la kipekee, iko neema ya kipekee. Nimekwambia maisha hayo ninayajua, haijalishi ni changamoto gani. Watu wasiofaa wa ajabu sana, wanaweza kukukatisha tamaa, wanaweza kukurudisha nyuma, wanaweza kuambia usiingie huko. Wao wanachimba mashimo, lakini mashimo ni ya madhara. Wanachimba mashimo wanao watumbukie, wanachimba mashimo mumeo atumbukie, wanachimba mashimo mkeo atumbukie, wanachimba mashimo baraka zako zitumbukie, wanachimba mashimo. Lakini Ijumaa tuliona mashimo wanayochimba watatumbukia wenyewe kwa jina la Yesu Kristo, na mitego wanayotega itawanasa wenyewe katika jina la Yesu. Nataka tupate wimbo, alafu wote mje hapa, njoo, tutajipanga hapa.
Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Hata kama utakaa chini hapa sawa, kama kenea, tuwe kwenye madhabahu ya Betheli, tumwambie Bwana tunahitaji kujali kipekee.
Wewe ni mfalme,
Njoo, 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 njoo.
Simba
Njoo, njoo wote, wote pamoja njooni. Njooni kila mmoja njoo. Njoo tuzungumze na Bwana. Njoo tuite juu ya baraka zetu. Njoo tuite juu ya ushindi wetu. Njoo tuite juu ya mafanikio yetu. Njoo tuite. Njoo, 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 njoo. Yapo setapa, njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo dada. Njoo, njoo, njoo mama. Njoo mama. Mama. Njoo, njoo, njoo. Yes. Rapo sekapasa. Shantara. Njoo, njoo, njoo. Wote, wote tuje. Imba wimbo huo. Yuda Yesu tawa.
Wewe ni mfalme,
Mewa wafa Rabo sakabasika.
Yesu
Yesu
Yesu ni mfalme,
Falme wafalme,
Simba
Simba
Yesu tawala, Yesu ni mfalme,
Falme
Wewe ni mfalme,
Rabo bo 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 bo.
Wewe ni mfalme, Simba
Hebu nisikilize kwanza. Watu wasiofaa hawakufai kwenye maisha. Wataharibu maisha yako, wataharibu nyumba yako, wataharibu kazi yako, wataharibu wokovu wako, wataharibu huduma yako, wataharibu chochote kile, maana wao wako kwa ajili hiyo. Lakini wewe pia usiingie katika kundi hilo. Na nimesema ni rahisi tu kujitoa, ni kugeuza maisha na kumjali Mungu. Basi kimjali Mungu tayari umetoka kwenye hilo kundi. Maana utapenda ibada, maana utapenda kutoa, maana utapenda sifa, maana utapenda kumtumikia, maana utapenda kuwaleta wengine kwa Yesu, maana utapenda kazi yake, maana utapenda pia watumishi, maana utajali pia huduma. Na leo nataka tujitoe. Kama tulikuwa tunaingia mahali huko, tujitoe. Anayemjali Mungu asengenyi wengine, hapandi mbegu za fitina. Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo ninakuomba, ninakuomba uniepushe na watu wote wasiofaa kwenye maisha yangu. E Bwana, ninajua unazo njia, ninajua unaweza kuniepusha na wanaume wasiofaa, kuniepusha na wanawake wasiofaa kwa jina la Yesu. Kila mtu asiyefaa kwenye maisha yangu niepushe naye, awe mzee, awe mtu wa makamo, awe kijana, awe binti, awe mtoto, kama hafai niepushe katika maisha yangu kwa jina la Yesu. E Bwana, niwezeshe mimi pia nisiwe mtu asiyefaa kwa jina la Yesu. Niwezeshe kuwa mtu wa kutegemewa, niwezeshe kuwa mtu wa faida kwa jina la Yesu. Niondoe katika watu wasiofaa, nisaidie niweze kujali kazi yako, niweze kujali huduma yako, niweze kujali wokovu wako, niweze kujali kanisa lako, niweze kujali watumishi wako, kwa jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, unisaidie, unisaidie na zile baraka zinazoambatana na kujali maisha ya wokovu, na kujali maisha ya huduma, na kujali maisha ya kazi yako. Hizo baraka, hizo faida ziambatane na maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo ninakataa kila roho inayonizuia nisijali kazi ya Mungu. Kila roho inayonizuia naikataa, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu. Huo uchawi naikataa kwa jina la Yesu. Hiyo mizimu naikataa kwa jina la Yesu. Hayo mapepo nayakataa kwa jina la Yesu. Mchana wa leo kila aina ya miungu inayozuia nisimjali Mungu wangu naikataa, naikataa, naikataa. Maanisha, maanisha, naikataa, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu. Hebu kataa kila roho sasa wakati huu kwa maneno yako pale ulipokataa. Nasema kataa, kataa, kataa. Tamka, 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 kataa, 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 kataa. Hebu kataa kila roho inayokuzuia katika kujali kazi ya Mungu. Kila roho inayokuzuia kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema tena nakataa. Sema tena nakataa. Weka mkono mmoja juu, sema nakataa. Mmoja weka kifuani, sema nakataa. Nakataa kila roho inayonizuia nisiheshimu kazi ya Mungu. Kila roho inayonizuia nisijali kazi ya Mungu. Kwa jina la Yesu, hizo roho zimenitesa kwa miaka mingi, zimeniharibia kwa miaka mingi.
Kwa jina la Yesu. Hizo nguvu zimenitesa kwa miaka mingi, zimeniharibia kwa miaka mingi.
Leo hii nazikataa kila roho inayonizuia nisimtii Mungu, inayonizuia nisimheshimu Mungu.
Leo hii nazikataa kila roho inayonizuia nisimtii Mungu, inayonizuia nisimheshimu Mungu.
Kila roho
Kila roho
ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu.
Naikataa, ninaikataa, ninaikataa Kwa jina la Yesu.
Haijalishi ni roho zile za kurithi, haijalishi ni roho zile za kuiga, haijalishi ni roho zile za miungu.
Haijalishi ni roho zile za kurithi, Haijalishi ni roho zile za kuiga, Haijalishi ni roho zile za miungu.
Leo hii nazikataa kwa jina la Yesu.
Leo hii nazikataa kwa jina la Yesu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi nimejazwa Roho.
Mimi Nimejazwa
Mimi ni mwana wa ufalme.
Ni mwana wa ufalme.
Kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, nitajali kazi ya Mungu, nitaheshimu kazi ya Mungu kwa jina la Yesu.
Kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, nitajali kazi ya Mungu. Nitaheshimu kazi ya Mungu. Kwa jina la Yesu.
Na baraka, na baraka zinazoambatana na kazi ya Mungu, na baraka zinazoambatana na maisha ya wokovu
Na baraka, na baraka zinazoambatana na kazi ya Mungu, na baraka zinazoambatana na maisha ya wokovu
zitaambatana na maisha yangu kwa jina la Yesu.
zitaambatana na maisha yangu. Kwa jina la Yesu.
Hebu weka bado mkono wako mmoja juu. Riposekapasika shantarebosakalamasia robosakapasidiboshaka. Weka tu mkono wako juu, mtafakari Mungu aliye hai. Wakati mwingine masomo yanakuja hata tujui kwa nini. Wakati mwingine vitu vingine vinakuja hata sifikiri ni kwa nini, na siwazi ni kwa nini katika hali ya kawaida. Watu wasiofaa kitu ni wa ajabu. Nataka usiwepo kwenye hilo kundi na utoke kule. Waliopo kuja Ijumaa tuliona jinsi Ahabu na Yezebeli walivyojiingiza na ile hukumu ambayo Eliya alitangaza juu yao. Haikuwa baraka. Mimi sitamani mtu yeyote wa Betheli, wala sitamani mtu yeyote ninayemwongoza.
Awe katika kundi la watu wasiofaa. Yaani sitamani nachotaka kuona kwako ni ushindi tu. Nachotaka ni mafanikio tu. Nachotaka kuona kwako ni kumheshimu Mungu tu. Nachotaka kukiona kwako ni kumtii Bwana. Nataka kuona ukimaanisha kwenda mbinguni. Nataka kuona ukiwa Mkristo aliyebarikiwa. Kwa nini usali Betheli halafu ubaki kama ulivyo? Haikubaliki. Lazima kila apate upenyo. Lakini lazima tujali kazi ya Mungu. Lakini lazima tujali mambo ya Mungu. Tafakari tu Mungu kwenye madhabahu ya Betheli. Ilitoa mema kwa Jacob, yaweza kutoa mema kwako tu. Imetoa mema kwangu mimi, yaweza kutoa mema kwako pia. Utaishi maisha ya kujuta tu. Utaishi maisha ya taabu tu, mwanamke. Utaishi tu maisha ya kuteseka tu. Utaishi maisha hayo. Oh, utaishi hayo tu. Utakaa tu kwenye viwango vidogo vya mishahara. Kwa nini uteseke peke yako tu? Kwani wewe peke yako ndio umeandikiwa mateso? Mungu amesema nami, anataka ujali tu.
Jesus, if you call my name, I will answer right in time. Calling my name, oh. Jesus is calling my name, oh. Jesus, if you call my name, I will answer right in time. He's calling my name, oh. Jesus is calling my name, oh. Jesus, if you call my name,
Na kuona mama yangu ukipata upenyo,
time.
na kuona baba yangu ukipata upenyo. Utateseka milele, utateseka milele, utateseka milele.
I'll be lifted above all other gods.
Nyosha mikono yako juu, unaweza kuimba wimbo huo ambao waimbaji wanaimba. Tupokee pamoja.
Tukufu twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Hebu tuseme tena maneno haya. Yesu, twakupa utukufu,
Twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
twakuabudu, wastahili. Yesu, twakupa utukufu,
Twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
wastahili. Kwa mara mwisho, oh, twakupa utukufu.
Twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wakati huu tunataka tuombe, tuweke mikono juu ya watu, Mungu awapatie ushindi, watoke mahali ambapo kwa namna moja ama nyingine wameshikiliwa. Kwa hiyo viongozi, kwa haraka sana mtaweka mikono juu ya watu mkiombea kwa dakika chache kwa haraka sana, wakati mimi nikiwaombea pamoja, waombee waweze kufunguliwa, watoke pale walipokamatwa. Unapofanya wanakuwa wavivu, unapofanya tunashindwa kumjali Mungu, unapofanya tunakuwa walegevu. Tutakuomba kwa ajili ya hivyo. Tafadhali viongozi, weka mikono juu ya watu, anza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Na wewe uliko mahali hapo, nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Ninaweka tena katika mikono yako tena, e Mungu, kupitia jina lako Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ninawatoa katika kila madhabahu ya giza iliyokamata maisha yao, iliyokamata nafsi zao, iliyokamata mioyo yao, inayofanya kwenda kinyume na mipango ya Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe madhabahu, achilia maisha ya binti. Wewe madhabahu, achilia maisha ya binti huyu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia adui, achilia adui, achilia adui katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nina hiyo nguvu ya giza, kila mpango wa shetani, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Wewe giza uliokaa juu ya binti huyu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, nasema na wewe giza, toeka, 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 toeka katika jina la Yesu. Achilia maisha ya binti huyu, achilia nafsi yake, achilia moyo wake. Nasema achilia, nasema achilia, na achilia damu ya Yesu Kristo, achilia, achilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia maisha ya binti huyu, achilia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe adui unayemkamata, unayemfuatilia kwa njia ya ndoto, toeka, toeka, toeka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nina kila nguvu ya uovu, kila nguvu ya uovu inayokamata maisha yao, zao, katika jina la Yesu ninawatoa katika madhabahu. Wewe madhabahu achilia, wewe madhabahu achilia, wewe madhabahu achilia, unawadhoofisha watu hawa, achilia, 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 achilia katika jina la Yesu. Wewe madhabahu unawakamata, nasema na wewe madhabahu, achilia, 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 toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo kambi yako navunja hiyo kambi ya adui katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Wewe kambi unaokamata nafsi yake, unaokamata moyo wake, achilia katika jina la Yesu. Nasema nawe kambi, Nasema na wewe, achilia, achilia, achilia katika jina la Yesu. Achilia fahamu zake, achilia nafsi yake, achilia moyo wake katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Oh God, Lord, we lift you.
Achilia, hautakamata, hautakamata. Ninatangaza hukumu yako wewe mwovu, ninatangaza hukumu yako wewe adui, ninatangaza hukumu yako wewe shetani, ninatangaza hukumu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Lord, we lift you.
Nasema utashikilia maisha ya binti huyu, nasema utashikilia na kutangazia adui katika ulimwengu wa roho uliozoea kumshikilia, umemshikilia kupitia damu, umemshikilia katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayekuja kama giza katika maisha yake, achilia, achilia, achilia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nakomboa nafsi yake, nakomboa moyo wake, nakomboa akili zake, nakomboa fahamu zake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ikaguse maisha ya watu hao, nguvu ya Mungu ikaguse nafsi zao katika jina la Yesu Kristo. Wakawekwe huru mbali na mabaya yote, wakawekwe huru mbali na hatari ya kila namna katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nazungumza na madhabahu, madhabahu ya familia katika jina la Yesu Kristo. Ewe madhabahu, ninakutenganisha na kijana huyu, ninakutenganisha na maisha yake, ninakutenganisha na nafsi yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Natamka ukombozi, ukombozi mkamilifu wa maisha yake, ukombozi mkamilifu wa nafsi yake, ukombozi wa kimungu, ukombozi wa kimbingu ukapate kuwa dhahiri juu yake katika jina la Yesu. Oh Lord, my God, Jesus, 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 Jesus. Oh Lord, thank you Holy Spirit. Sante Bwana, sante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Oh Lord, oh Lord, thank you Holy Spirit. Sante Bwana Yesu kwa nguvu yako. Sante kwa kufanywa upya. Sante kwa kufanywa upya. Nafsi yake inatoka katika tabu, nafsi yake inaondolewa katika shida, nafsi yake inaondolewa katika misiba, nafsi yake inaondolewa katika mauti, nafsi yake inatenganishwa na hatari katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hallelujah. Glory to God. Thank you Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hebu sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniponya. Kwa kuwa umeniponya. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Sema amen. Mpigie Bwana.